Kamagera tujulikani sana ama si tunakuaga adha samaje? Wakili ko pamoja na sisi na ndio muamini, si ati ni kubonga. Si kubonga.
Kamagera. Wakili eh? Wakili ya. Wow. Wakili siku nini? Wakili siku nini? Ah, wow. Asanteni. Leo nitalala na raha. Unajua kwa nini? Kuna mtu alikuwa ameingia bedroom yangu. Si kuna mtu alikuwa ameingia bedroom yangu? Leo si tumemfukuza. Leo si tumemfukuza. Nataka ajue hii ni bedroom yangu. Hii ni bedroom ya nini? Si ndio? Kwa sababu ya nini? Mimi ni mmoja wenu. Si mimi ni mmoja wenu? Hapa kuna vijana nilikuwa nimeajiri kitambo. Kijana kama Victor sasa simuona amekuwa paka Rick Ross. Si mnamuona? Mnataka zirudi? Mnataka zirudi? Na makali zaidi. Zirudi. Mpate makazi. Hiyo tutazirudisha sasa. Si mnazijua hizo manyanga zetu? Tuzirudishe. Na tukizirudisha, the first people tutaemploy ni wenye wako wapi? Hapo sawa? Leo nimefurahia. Sasa si leo mmenihakikishia? Tumeosha bedroom. Kuna mtu mwingine ataingia hii bedroom tena? Wanaume. Wanaume. Si mnajua bedroom si ya kuingiwa ingiwa? Si bedroom ni ya mwenyewe? Si alikuwa amefanya makosa kubwa? Unajua nilipoona hizo picha nilisikia hapana. Hapana. Sema ameenda mbali. Ameguza mlima. Hata mimi nikasema wewe Goliathi. Wewe Goliathi. Sasa leo tumemwangusha. Tumemwangusha. Hapa ni fire si fire. Hapa ni fire si fire. So leo nashukuru tumekutana. Najua mimi ndo nilikuwa nimewachelewesha. So siwezi laumu yeyote. Lakini ni bora tu venye nimepiga full stop. Si tumefunga full stop. Hakuna mwingine ataingia hapa. Si ni kweli? Hakuna mwingine ataingia wapi? Because sasa mkiwa na mmoja wenyu, huyo ndo atawapigania. Na hiyo ndo nafurahia. Nikiwa hapa naelewa lugha yenu. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nanyi. Nilikuwa nashinda pale nikiangalia matatu zangu. So naelewa kila shida mnapitia. From stages zote, from Kawangware mpaka town. Na mumeona nimeanza kazi ya kufanya kazi yenu iwe rahisi. Si tumeanza kuwekea shades. Hiyo kazi itaendelea. Hiyo kazi inaendelea. Vijana wangu wenye wameniambia kuhusu trolleys, hizo zinakuja. Hizo ziko sawa. Nataka saa hii tukitoka hapa tutakaa pia na viongozi wenyu. Nataka tujue sasa tufanye kazi na akili. Kazi nzuri sio ya kelele. Sisi hatuko hapa nduru makelele. Na tuko hapa pia majigambo ama kushindana. Wengi watakuja ni mabosi. Lakini sisi sio mabosi. Sisi ni moja wenyu, si ndio? Si ndio bosi anakumbushwa?
Bosi anakumbushwa, si ndio? So for us tunataka tukae chini, tukuwe na solutions zenye zina make sense, because mambo ya Kamagera na mambo ya matatu Nakuru hii inaenda deeper than tunajua. Sasa hii mnakaa na uoga, si ni kweli? Governor akisema sasa hii mtoke, mtatoka. Akisema mtoke town, mmeenda, si ni kweli? Simply because at the end of the day hakuna protection tuko nayo ya sheria, si ni kweli? Tunaishi na uoga, tunaishi kama slaves hapa. Lazima muimbe, si lazima muimbe tutam ama mtatolewa stage, si ni kweli? Itafika wakati na wakati unafika tuamue sasa sisi wenyewe ndio tutajiamulia destiny ya Nakuru Town East, na hatutapangwa. Si tuseme hivyo, hatutapangwa. Hii mambo ilikuwa imeshaanza kupangwa, huyu ninatoka hapa niachie huyu, niachie yule. Uongozi hapa bana sio longi ya mtu. Uongozi sio longi ya mtu. Ati nitakuachia, si ni kweli? Uongozi ni nyinyi wananchi ndio viongozi, si ni kweli? Nataka tukae chini na tuchukue uongozi very seriously. Tuchukue uongozi nini? Because uongozi inatu affect. Sasa nikiwaangalia hapa wengi wenyu, najua mnaumia, si ni kweli? Kila mtu anaumia hapa, si ni kweli? Kwa sababu uchumi ukiwa mgumu, watu watatembea mguu, si ni kweli? Watu watatumia matatu, inamaanisha kazi zenyu zinaenda wapi? Si ni kweli? Na ndio nawaambia sasa tuchukue uongozi kutoka juu mpaka chini, tuchukue very seriously. Mnanipata? Tukifika 2027, ukienda pale, jua uamuzi ambao unafanya inaku affect wewe, ina affect hata huyu mtoto mdogo hapa. Na to make your decisions wisely, because tusi make decisions tutakuja kuregret venye tumeregret hii miaka mitatu. Si miaka mitatu tumeumia. Tuliambiwa serikali ni ya hustlers. Si tuliambiwa ni ya hustlers? Hustlers tunakumbukwa kweli? Si tuliambiwa ni ya mama mboga? Na ndio tunasema sasa ni one. Tunasema ni one. Na tukisema one term, hatusemi one term kwa sababu tunachukia yeyote. Ni uongozi ndio tunauchukia. Uongozi mbaya. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi shida ambayo tunao ni uongozi mbovu. Si ni kweli? Kama ni Nakuru County tumebaki nyuma. Si ni kweli? Hii miaka mitatu kuna chochote kimefanyika? Kuna kitu kimefanyika? Si ni kweli? Hakuna kazi inaendelea. Na the worst thing ina happen saa hii, tukiangalia saa hii Nakuru County, kuanzia governor, kuanzia saa hii mpaka senator na kila mtu, wote wako kitandamo. So hakuna mwenye anafanya oversight ya mwingi, si ni kweli? And yet kila level ya serikali inafaa kuwa inafanya oversight ya ingi, na ndio unaona tunaanza kupangwa mapema, wanataka iendelee hiyo. Sasa hiyo tunafaa tukatae, si ndio? Mweke wakili aanze oversight, si ndio? County government isipo perform tunaiambia no, because kama issue ya matatu hatufai kuwa nayo mpaka sasa hii. Hiyo ni issue ya physical planning. Hiyo issue niliiacha nikiwa kwa matatu miaka 10 iliyopita. Tunatolewa stage hapa, tunapelekwa hapa. Hatujui kesho tutakuwa wapi. Tunatolewa town, tunarudishwa. Tunaishi kwa mercy ya watu. Hatutaishi tena kwa huruma za mtu. Si ni kweli? Transport sector ina contribute almost 30% of our GDP. Mnajua hivyo? So tunafaa tupatiwe heshima. Sisi ndio tunarun hii uchumi. Transport ndio inarun hii uchumi. Mnajua ushuru kama ni ya mafuta inatoka kubwa, inatoka diesel, nani wanatumia mingi? Mnaona indirectly venye mnalipa ushuru mingi, si ni kweli?
Haya, mnalipanga paka kitu inaitwa advance tax kabla uende inspection ya gari yako. Mimi nilikuwa pale, tunalipishwa kitu inaitwa advance, yani kabla hata ukule ndururu umelipishwa ushuru, income tax. Unanipata? Yet income tax inafaa ulipe baada ya wewe ku make income, si ndio? Ndio inaitwa income. Lakini kwa matatu tunalipishwa advance, yani whether uta make pesa or not, hiyo sio shauri yao. Wewe umeshalipa ushu. Ni sekta gani nyingine inalipishwa hivyo? Si ni sekta yetu? So lazima tuchague viongozi wenye wataenda ku reason. Si ni kweli? Si mnataka akili? Mnataka akili? Ama mnataka mtu akuje hapa awambie ni wa blocks? Kuzaliwa blocks imequalify anyone kuwa kiongozi? Si ni agenda? Si ni sera? Si ni akili? Ni wangapi hapa tumezaliwa blocks? Si wote tumezaliwa blocks? Si ni kweli? Ni wangapi tumewacha hizo blocks na wametuuza? Wanaishingi hizo blocks? Wanaishi hizo blocks? Wanatembeanga hizo blocks? Saa hii wanatembea kwa sababu wanahitaji wakipata kura hamtawaona tena. Si ni kweli? Chukueni jamaa wenyu anatembeanga katikati yenu. Nimewatembelea naonanga mnijui. Mi utembea tao na miguu. Hamnionagi? Hizi sura zote ninazijua. Sinapitanga katikati yenyu. Lakini kwa sababu mnatarajia niwe na gari kubwa, hamnioni. Na huyo sasa ndio nataka hivyo. Tunakuja tunakula mguu, si ndio? Ninakuja ninakaa base. Ninaelewa shida zenyu ni gani. Si ndio kweli? Si mnakumbuka hata nikiwa mtu wa matatu nilikuwa nakaanga base. Si tulikuwa tunakaa na nyinyi? Na wanunulia lunch. Si ndio? Mtaniruhusu nikuwe ninakuja? Ninakuja tu mguu, tuna na nyinyi. Si hivyo ndio inafaa? Ndio mnaniambia mjue nyinyi ndio masikio yangu. Unajua watu wa matatu ndio mko ground. Mjue nyinyi ndio mtakuwa masikio yangu. Si ndio? Nyinyi ndio mtakuwa intelligence ya nini? Ya wakili, si ndio? Mjue pia nyinyi ndio mtakuwa agents wangu. Si ndio? Si mnajua najipanganga kuiba kura zetu, wataiba. Nikiwa na jeshi kama hii wataiba. Mjue kila mmoja wenyu hapa ameandikwa kazi. Atakuwa agent wa nani? Both kwa nomination na kwa uchaguzi, mpaka tufike huko. Si ni kweli? Mtachunga kura, mtashikilia wakili na mtashikilia pia uchairman wetu. Hiyo ndio inawakonfirmia, na ninashukuru pale kwa heartbeat ya timu wakili. Chairman ni nani? Sasa si mnaona shida zenyu zote Victor si anazijua. Mokorino niko na yeye. Mokorino ananipigianga hata saa 5 usiku. Hata Chaledi nitachukua namba yake. Nataka viongozi wenyu wanaweza nifikia wakati wowo. Mtu yoyote akiwa harassed. Si tumetoa wengi polisi? Si tumewatoa? Na tutaendelea kufanya hivyo. Because tunajua pia kuna kitu inaitangwa police hara. Watu wakiwa na njaa, the first people wanakimbiliwango ni nani? Si ni kwanga hivyo? Mnaambiwa hamna badge, mnaambiwa hamna license, ndio mnaambiwa ngo hizo. Ninakumbuka hata nikiwa kwa matatu watu wangu wa nini, walikuwa waitanga Concord. Hao ndio walikuwa wanapitwa kwanza. Si ndio? Si mnakuanga mnachotwa kwanza? Alafu mnawekewa some charges zenye hazieleweki. Si ni kweli? Mnaenda mnawekewa all trumped up charges.
Sasa uzuri mko na wakili mtetee, wajaribu kuwashika sisi tu, si ndio? Wakisema mambo ya touting watatuambia touting iko wapi, si ni kweli? Gari itajijaza. Tumefika hiyo level. Jeshi, gari itajijaza yenyewe. Hawa vijana wote tukisema waende nyumbani watatoa wapi? Watatoa wapi nini? Unga. Si unanipata? Si tutaanza kuwaibia? Tutaanza tena kulia about in... Si ni kweli? Hawa ni vijana wamejitolea, wanataka ku earn from their sweat. Si ni kweli? Na hiyo tuna respect. Mtu yote anakula jasho yake, tunafanya nini? Si ndio? Na chenye tunafurahia, mumeambiwa hapa na viongozi wenyu, tunataka tukuje na new way of doing things, si ndio? Hatutaki handouts. Tunataka tukue na system ya empowerment katikati yenyu. Tunataka, mimi nasema kiongozi bora ni mwenye atawapata hapa, kesho awapate hapa. Si ni kweli? Hapo aje? But nikiwapata hapa, kesho niwaangushe chini, mimi sio kiongozi. Sasa nataka tutakaa chini, because uongozi sahihi sio ule wa kukuja kujipiga kifua ama kuja kujifanya ninajua shida zenyu zote. Uongozi ndio tunakaa tunaambiana tufanyeje. One of which tunataka tukuwe na very good empowerment programs. Nawaambia nitawatafuta kila mmoja wenyu kwanza, nihakikishe kwanza na account. Sitakubali vijana wangu mnalala na pesa kwa pilo, ama pesa yote inaenda kwa mgema, ama sio? Lazima tufungue tembo, hapana, si ndio? Lazima tuanze kujiempower, si ni kweli? Nitaanza na individually, kila mtu akuwe na account na nitawashika. Nitakuwa ninakuja ninaangalia. Kutoka hapo tuingie groups. Mjipange groups. Nafurahia leo nimekuja na wakili mwenzangu, mke wangu, anarun hiyo program. Atawaongelesha. Kwa sasa hivi ameregister so many groups, self-help groups. Nataka pia tuwe nazo hapa. Because tukishajipanga ni rahisi kusaidia group than an individual. Nikikuja nianze shida za kila mtu sitamaliza. Huyu ataniambia na rent, huyu ako na mtoto shule, sitaweza. Ni kweli, tuambiane ukweli. Hiyo sio pia mandate ya a member of parliament. Lakini tunasema sisi tunaenda beyond the mandate of a member of parliament. That's why hata mke wangu amefungua pia nini, ako na foundation. Inaitwa Wakili Ndumia Foundation. Hiyo Wakili Ndumia Foundation itahakikisha kuna young mothers hapa. Si wako hapa? Hao tutaanza kudeal nao through the foundation. Hapo sawa? Bado nikiwa kwa young mothers. Young mothers saa hii pia tunawaambia tuko na program ina run already. Ni muingie haraka haraka. Tuna run a program na wanaitwa Marie Stopes. Tunataka our women waanze pia ku take charge of their bodies. Okay? So saa hii ukienda Marie Stopes for any healthcare, inaitwa reproductive healthcare program, utafanyiwa bure under our foundation. Si ndio? Ndio ukinyonyesha hapa kesho nisikuone na ball ingine. So unajua hivi vijana wako active kabisa. Si hivi vijana wangu wako, hawa ni fire. So ni women to take charge of our bodies. Si ni kweli? Tuweze kupanga, tuanze kupanga nini? Pia jamii. Because pia pande ya family planning, hiyo ndio shida kubwa pia nimepata hapa around Nakuru. Ukizunguka around utapata kuna watoto wengi. Jamii zina expand bila mpango na inakuwa ni strain kwa jamii. Si ni kweli? Na wengi hata wanaishi na wazazi. So unapata wazazi hata bado ndo wanabeba hii mzigo. Si ni kweli? Because hivi vijana wetu pia wamekataa ku take responsibility. Ni hit and run. Ni hit and run. Si ni kweli? Si ni kweli?
I hope sina mavijana wa hit and run hapa. Si ni kweli? Na hata vijana wenyewe pia tunataka tuongee. Si ni kweli? Sababu nyinyi ndio mko town. Sasa nyinyi mko town. Na mkikuwa town pia mkichoka mnaweza anza starehe zingine. Na mnaona saa hii pia Nakuru imeanza, saa hii imepita paka Kisumu County. Pande ya death ya HIV related deaths. Mnajua hivyo? So lazima tuanze pia hapa kuanza kujichunga, si ndio? So lazima tuanze vitu kama hizi, si ndio? Programs kama hizi, because najua watu wa matatu kama saa hicho inakuanga inaniuma. Kwa makondakta wangu wenye nilikuwa nao karibu 60% wameaga. Najua mimi huzunguka na watafuta, naambiwa huyu ameenda, ule alienda. Na mingi ukifuatilia ni wapi? Ni hapo. So ni hizo mashughuli, si ndio? Si ndio? So vijana nataka tuchanuke. Hapa mko sawa? Tujichunge. Ama sivyo? Mimi sitaki nikuje hapa niwaambie tu tia lala na tibim. Ama niwaambie one term na two term. Tunataka pia tu deal na issues zetu. Si ni kweli? Sisi ni hizi issues zinatu nini? Because pande ya matatu pia tuko affected na hiyo. Si tunaambia na ukweli? Lazima sasa pia tuanze kujikinga, si ndio? Ndio nikikuja next year napata the same faces. Si ndio? Na hata naomba tukitoka hapa napata mumeona hata matatu. In fact yenye nimekuwa nikiomba, na hiyo ndio tunataka tuende hapo. Kwa kila sako yenye mnafanyia kazi kuwe na matatu ya Kamagera. Mnajua kwa nini? Ndio hata kwa hiyo sako mkuwe na sauti. Si ndio? Ndio mkuwe na nini? Si ni kweli? Because watu Kamagera workers hatukuangi wana sauti kwa masako. Si ni kweli?
Hapo sana sana juu viongozi hatutaki kwa hiyo stage.
Si ndio? Hata mnaweza fukuzwa. Si ndio? Lakini sasa mkijiwekea kila Kamagera group, tumejitetea, tumejiwezea, tumejinunulia matatu. Hiyo tutafanya kazi na nyinyi. Muweke matatu. Si ndio? Mtafukuzwa stage. Si hata nyinyi mtakuwa stakeholders. Na tunataka pia nyinyi mkuwe stakeholders kwa matatu hii. Hapo sawa? Vijana wangu nilikuwa nimewanunulia. Wenye wanaweza kumbuka. Vile nilitoka kwa matatu niliachia vijana wangu matatu akina Kama hapa hivi. Wakashindwa. I hope nyinyi hamtashindwa. Si ndio? So mimi nimefurahia leo kuwa na nyinyi. I hope mmenihakikishia hakuna mtu ata breach bedroom tena. Si ndio? Si hii room ni moja. Wacha kitchen watu waingie, lakini hatutashare bedroom na yeo. Mumesema hii bedroom ni yangu. Mmesema hii ni yangu. Mumesema hakuna mtu ataingia tena. Tuwaoneshe leo kwamba tumeosha bedroom. Waone leo. Waone leo. Si ndio? So nimewashukuru sana kwa kunipea wakati wenyu. Nimefurahia. Tutaendelea empowerment because hii sio empowerment. Hii tunawapatia tu, kuna pia pande ya branding. But tunataka tukuje na pole pole, nimepatiwa kama hiyo ya trolleys. Hizo tutakuja. Hizo proposal nataka mnipatie, tuanze kutik. Moja mo. Hiyo zikuje through Mokorino, tuangalie what we can do now na chenye tutafanya baadaye. Kuna zile hatuwezi fanya saa hii. So unanipata, ndio mnipatie sasa, mnipatie the tools. Mkinipea tools nitafanya. Before tufanye kuna zile tutafanya. Aya. Na chenye kingine pia nitawaomba. Unajua naweza kuwa na MP lakini ikuwe kichaka peke yangu, si ndio? Nikose kuwa na nguvu yenye ninafaa. So nitawaomba pia pale juu pia mnipatie viongozi. Hapa chini mnipatie viongozi. Viongozi wenye wana roho. Mnaona? Exactly. Yes. Yes. Munipe viongozi wenye tuko like minded, si ndio? Kama ni rais mnipatie rais ako like minded. Si mnaona mimi nimejipanga nao? Si mnaona niko nao wote?
Wenyewe tuko one term. Tukipita na one term uzuri mtajua utamu wake. Kwa sababu sasa nikikuwa pale na kiongozi pale juu ni wangu, inamaanisha nitawapatia some special charges. Si ndio? Itamaanisha mimi nitakuwa na sauti zaidi, si ndio? Than a normal MP. Ndisi kwetu kupiga kelele bungeni, because bunge nitapiga kelele. Bunge mimi nitakuwa sasa mtasikia mnawakilishwa bunge. Si mwenye yuko mshaimsikia akiongea? Akina Babu Owino watakuwa na keti chini wanasikiza. Si ni kweli? Babu Owino ni kijana kwangu kisheria. Huyo ni my junior. Alright? Huyo sasa nitakuwa tunaenda pale, ninamheshimu sana Babu Owino. Ninamheshimu sana. Lakini nafurahia sasa mnapata mtu mwenye ataenda kuchallenge. Na uzuri hata tutakuwa na viongozi kama hao na tuna reason to get. Watu kama Babu Owino ni vijana nina. Haya ya mwisho, nyinyi ndio mko town. Tulikuwa mkutano na kiongozi wetu akatuambia anakuja February. Kiongozi wangu anaitwa Gachagua Riggy G. Sijui ama hii jeshi yangu. Jeshi yangu mtaniwakilisha vizuri. Atajua niko na jeshi. Unajua nyinyi ndio mko town. Jeshi ya Ndumia itakuwa gangari. Na nataka akikuja ajue kuna team ndu? Kuna team nini? So Zuri anakuja February wiki ya kwanza. Na atakuja siku ngapi? Si tutamkaribisha na tuchape naye. Au sio? So Mungu awabariki sana, sitachukua muda wenyu. Najua mko job. Leo nimefurahia. Sasa nataka mkitoka hapa, Victor, chairman ako wapi? Okay. Haya, kila mmoja wenyu, si mmekuwa hapa?
Wakili hoye! Asanteni sana. Mi naitwa Alice, mi ndio mke wa wakili. Na pia mimi ni wakili. Na pia mimi ni wakili. Tunatumia akili. Nimewapenda sana na nimeshukuru vile mmesema mtaanguka na wakili. Na mi nawahakikishia mkiingiza wakili pia mi naanguka na Kamagera. Asanteni sana na ninawapenda sana, na kuna mmoja wenyu amenifurahisha sana huyu. Leo lazima ukule lunch. Asanteni sana.
Hapo niliwahi ama sikuwahi? Niliwahi sikuwahi? Niko sawa? Nimemweka vizuri? Na msidhanie ni mdogo, ako na watoto watatu. Na mtoto wa kwanza wetu ako na miaka 14. Venye nimemchunga ndio nitawachu. Venye nimemchunga ndio nitawachu. Hapo sawa. Mungu awabariki, tunachapa kazi. Si tutaki tuongee mengi, tunataka tuchape jo. Kazi ndio ijiongee, si ndio? Kazi ijiongee. So chairman ako hapa. So chairman utadeal nao.
Kamagera! Kamagera! Mumefurahia kuna wakili alio na akili. Sasa kama kuna kitu wakili anasema ametambua Kamagera, maana hawa ndio atampea kura katika 2027. Na tunataka kusema hivi, huyu wakili anasimamia koti, anaweza amehitimu kuwa wakili mkuu ama jaji ama high court. Yeah. Anaweza simamia IEBC. Anaweza simamia IEBC. Anaweza kuwa chief justice. Kwa hivyo ni mtu ambayo ana masomo ya kutoa. Maana hapa katika Nakuru East tumekuwa na mtu anapeana 200, anaenda miaka ngapi? 5. Lakini sasa wakili amesema ya kwamba yeye hatawapea 200, yeye atatengenezea pia vijana kazi. Na mkiwa na wakili anasema ya kwamba kama mmeshikana mkiwa group ama mujeweza kuform group, atawafomia group na atawasaidia na pesa ya kuwezesha group yenyu vile anataka. Na wakili anasema hivi, vijana wa Nakuru, Nakuru Town East hawatatumika vibaya. Hawatatumika vibaya, atawashika mkono ili ya kwamba ile akili iko naye hata sijagawie kidogo. Kwa hivyo akienda pale bunge anajua sheria za bunge zote. Huyu mwenye tuko na yeye wa kitandawili hata ajui hata juu kotini. Tunataka wakili ambaye ataenda kubishana na Babu Owino pale katika Sasa tunataka tupee kijana mmoja hapa ambaye anaitwa Dante ili ya kwamba tuambie Kamagera wanasema hapa namna gani.
Oya. Oe. We goja, we goja, we goja. We goja, goja, goja. Goja, goja, goja. Goja, goja. Wanatani toa mtaki. Kilia. Usitoe bila akili, toa na akili. Usitoe bila akili, toa na akili. Oya, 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 oya. Oya, wazee. Oya, oya, kidogo mkutano moja, wazee. Wakili ametutambua. Hii ingine iliitwa kuchagua, chagua, chagua. Aliita watu, si ndio? Meito wote, si ndio? Kamagera tujulikani sana ama si tunakuaga adha samaje? Wakili iko pamoja na sisi. Na ndio muamini, si ati ni kubonga. Si kubonga. Kubonga.
Ona, haya.